Yes, karibu sana mtazamaji wa VOT Media katika VOT Sports. Mimi naitwa Comic Cliff. Leo hii tunaangalia maandalizi ya Ligi Kuu soka Tanzania Bara katika timu zote ambazo zinashiriki ligi hii, wengi wakiwa wanatumaini kwamba maandalizi yao ndio huenda yakaleta mabadiliko makubwa sana kwenye msimu huu wa 23 24. Timu nyingi zinajiandaa kitofauti, hususan timu ambazo zimepanda kwa mara ya kwanza na zile timu ambazo zinaendelea kushiriki katika ligi hii. Kwa upande wa timu zilizopanda, hapa nazungumza JKT Tanzania, naizungumza Kitayose ambayo itakwenda kuitwa Tabora United, naizungumza timu ya Mashujaa ambayo ilipanda kwa njia ya playoff kwa kucheza na Mbeya City, kufanikiwa kuwatoa na kutinga kunako Ligi Kuu soka Tanzania Bara. Kwa upande wa kikosi cha Simba, wao wameamua kwenda Uturuki. Kikosi cha Simba kimeondoka na nyota wake ambao wanasafiri kwa awamu. Siku ya jana wao walipanda ndege, walikwea pipa kuelekea katika nchi ya Uturuki. Kundi la kwanza la wachezaji 17 wa Simba Sports Club liliondoka mchana wa jana kuelekea Uturuki, tayari kwa kambi ya wiki 3 kujiandaa na msimu mpya wa mashindano, msimu wa 2023 24. Kundi la pili litaondoka Julai 15 siku ya Ijumaa kutokana na kuchelewa kupata vibali vya kuingia nchini Uturuki. Ambao walisafiri siku ya jana ni Ali Salim ambaye ni golikipa, Ahmed Feruz, Shomari Kapombe beki huyu machachari kabisa, Carlos Inonga Baka, Kennedy Juma Mwenda, huyu ni Israel Patrick Mwenda naye alisafiri jana. David Kameta Duchu, ingizo jipya kabisa hili, naye alikwea pipa na kikosi cha Simba kuelekea nchini Uturuki. Sadio Kanouté, huyu mkata umeme naye moja kwa moja alielekea nchini Uturuki. Nasoro Kapama midfield ya mpira huyu hapa naye amekwenda Uturuki. Kibu Dennis Kibu Denga naye ni miongoni mwa wachezaji waliosafiri na timu ya Simba Sports Club kwenda kujiandaa na kikosi hicho nchini Uturuki. Mwingine ni Jimson Mwanuke, Peter Banda, Saido Ntibazonkiza, Mzamiru Yassin, John Raphael Bocco, Moses Phiri pamoja na Musa. Huyu John Bocco wengi wamebeza sana uwepo yeye kuendelea katika timu. Kwa hiyo deni ambalo yuko nalo ni kuhakikisha kwamba kiwango chake kinakuwa bora, anaendelea kuwa na ushindani, kuweza kufunga ili kuweza kuipa Simba matokeo mazuri, kwa sababu wengi walitarajia huenda naye angepewa mkono wa kwaheri na kuweza kuitumikia benchi la ufundi la klabu ya Simba, lakini yeye ameona kwamba bado anautaka, bado anaendelea kutaka kuucheza huu mpira wa Tanzania akiamini kwamba bado anajimudu. Hivyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wameondoka na kikosi cha Simba awamu ya kwanza kuelekea nchini Uturuki. Hayo ni maandalizi. Lakini ukiangalia kikosi cha Azam, wao wamekwenda nchini Tunisia. Wao wameweza kwenda kuweka kambi yao katika nchi ya Tunisia. Maingizo ni mengi mapya, lakini kubwa kuliko yote ni usajili wa Faisal Salum Fei Toto ambaye pia wanamtarajia atafanya makubwa sana kutokana na uwekezaji ambao timu ya Azam imeweza kuufanya. Je, ushindani utaongezeka? Bingwa atakuwa nani msimu ujao? Kila mtu anakwenda kusubiri kutokana na maandalizi ambayo timu hizi zinayafanya. Ukiangalia upande wa usajili wa Simba, Azam pamoja na Yanga ni kuhakikisha kwamba wanaendelea kupigana pale juu. Wakati huo usisahau Singida, wao nao wanafanya usajili. Singida Fountain Gate nao pia wanafanya usajili. Kwa hiyo msimu ambao unakuja 23 24 tunatarajia utakuwa ni msimu ambao utakuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa upande wa kikosi cha Yanga, mabingwa watetezi hawa, msimu uliopita ulikuwa ni msimu bora sana kwao. Naweza nikasema ni msimu ambao walivunja rekodi ya kuweza kupata hata medali ya ubingwa wa kombe la shirikisho, medali ya ushindi wa pili. Kucheza fainali ni historia kubwa ambayo iliandikwa na kikosi cha Yanga kuchukua ubingwa back to back wa Ligi Kuu soka Tanzania Bara. Msimu uliopita walichukua wakiwa wamechukua ubingwa mara mbili mfululizo. Ina maana msimu ulioisha wamechukua ubingwa na msimu huu unaoanza 2023 24 watakuwa ni mabingwa watetezi. Hivyo wao wameona wasiende kokote ila wabaki Kigamboni. Hapa nazungumza katika kambi ya Avic Town. Wao pia wana maingizo mapya katika timu yao, na tayari uongozi wa Yanga umemtangaza Musa Ndao kutoka Senegali kuwa kocha msaidizi wa klabu hiyo kuelekea msimu wa 23 24. Ni rasmi sasa, kocha Cedric Kaze amepewa thank you, amepewa mkono wa kwaheri na kikosi hicho cha wananchi. Kocha aliyewapa mafanikio makubwa Nasreddine Nabi ameondoka katika timu hiyo, hayupo. Hivyo mabingwa hawa watetezi wa Ligi Kuu Yanga watarudi kazini siku ya leo. Siku ya leo wao ndo ambao wanaingia kambini. Kocha wao mpya anaitwa Miguel Gamondi atakutana na mastaa wake wa timu hiyo kwa ajili ya kuseti mitambo, kwa ajili ya kuliamsha dude kuanza mwaka mpya, msimu mpya wa 23 24. Wao hawaendi Ulaya, watakuwa kwenye kambi yao pale Avic Town Kigamboni, lakini tambua kuwa kutakuwa na sura mpya. Mastaa kadhaa wanatajwa pia kujiunga na timu hiyo, lakini Kijana Nickson Kibabage, fullback ya mpira huyo, namba 3 halisia kabisa, amejiunga na kikosi cha wananchi. Gift Fred, ingizo jipya kabisa, huyu ni raia wa nchini Uganda, yeye alipewa kandarasi ya mwaka mmoja, alitambulishwa na timu hiyo siku ya jana. Huyu ana undugu na Khalid Aucho, wote ni raia wa Uganda, hivyo wanasema kwamba Khalid Aucho huenda ni mtu ambaye amechagiza chagiza ujio wa beki huyu wa mpira ambaye anaitwa Gift Fred. Mwingine ni Jonas Mkude, anatajwa pia kujiunga na kikosi cha Young Africans, wakati mchezaji mwingine anaitwa Max Nzengeli Mpia naye anatajwa kujiunga na kikosi cha Young Africans. Hii ikumbukwe kwamba usajili huu unatarajiwa pia kufanya makubwa, kuendeleza yale mazuri ambayo yalifanywa na Nasreddine Nabi na uongozi mzima wa Yanga kwa msimu uliopita. Hivyo kikosi cha Yanga ni kikosi ambacho kina deni kubwa, hususan kwa mashabiki wanataka kuendelea kupata burudani ambayo waliipata kwa msimu uliokuwa umekwisha kumalizika. Hayo ni maandalizi tu ya vilabu vyetu vya soka nchini Tanzania, vilabu vikubwa ambavyo vina mashabiki wengi sana, wengi wakitarajia makubwa kutoka kwa vilabu hivi kutokana na pesa ambazo wamewekeza na vitu kama hivyo. Maoni yako ni yapi kutokana na sajili hizi? Tuambie kupitia comment. Mimi naitwa Comic Cliff, hii ni VOT Sports. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu VOT Media. Hakikisha una subscribe, una like, una comment, una share kwa ndugu jamaa na marafiki ili uweze kupata habari zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion. Hakika hawa ni wauzaji wazuri kabisa wa vitu vya ndani, na maanisha mito, mashuka, neti na vitu kama hivyo. Hakikisha unafika katika duka lao ili uweze kujipatia huduma hizi. Ofisi zinapatikana katika mtaa wa Kaluta, ni mjini kabisa, katikati ya mji wa Mwanza. Ukifika pale utajipatia huduma zote hizo ambazo mimi nimekutajia hapo. Lakini pia tunapewa nguvu na VOT Studio, studio zinazopatikana katika mtaa wa Rozi, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, ni Nyegezi hapa. Ukifika utapata huduma nzuri ya kurekodi muziki, video, picha na kutunza kumbukumbu zako. Tutafurahi sana tukifanya kazi na wewe. VOT Studio ipo kwa ajili ya kukuhudumia. Mimi naitwa Comic Cliff, hii ni VOT Sport. Mpaka wakati mwingine, chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.